Ya, karibu. Hii ni Mbaganewsline TV. Jina langu naitwa King Karim. Leo tumeamua kumtembelea mchungaji wetu hapa and ana machache ya kushare na sisi kuhusu yaliyomkuta. Nataka kuelezea kondoo wake ni yapi ambayo yalimkuta yeye haswa. Leo tumemtembelea mchungaji Japhet Nuh nyumbani kwake, ana mengi ya kuzungumza na sisi, yapi yaliyomkuta na mambo mengine kama hayo. Ya, mimi sitakuwa mwongeaji sana. Then tukipata mapumziko mafupi, then tutarudi tujue ni yapi yaliyomkuta mchungaji Nuh. Mtazamaji wa Mbaganewsline TV, tumerudi tena, tumerudi kwa mara ya pili baada ya mapumziko mafupi. Sasa mimi sitakuwa mwongeaji sana. Mchungaji mwenyewe huyu hapa tuko naye hapa nyumbani kwake, ataelezea yaliyomkuta mangapi ili aweze kushare na sisi na wale ambao walikuwa hawajui kilichomkuta mchungaji leo apate kujua, wale kondoo ambao walikuwa wanaongoza yeye. Kwa hiyo mimi sitakuwa mwongeaji sana. Mchungaji, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana. Asante sana, shukuru kwa ukarimu wenu na pia kuitikia wito huu mkaweza kufika hapa. Pia Mungu awabariki sana. Kwa jina naitwa Prophet Shepherd Nuh. Mimi nimekutana na changamoto za kimaisha ambazo changamoto hizo zinaweza zikawakuta watu mbalimbali. Kwa aidha umefanya kweli au hujafanya kweli, lakini yote haya yapo kwa ajili dunia iweze kufika katika sehemu yake pia. Ndio. Nakumbuka baada ya miaka miwili kupita nilikuwa kwenye mahusiano na dada mmoja ambaye naweza nikasema ni mke wangu wa ndoa halali kabisa, halali kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kufikia hatua hiyo pia. Lakini kuna changamoto mbalimbali ambazo ziliweza kujitokeza na baadhi ya watu wakawa hawajui ukweli kamili. Basi kila mmoja alikuwa akiamini uongo na kubadilisha baadhi ya vitu, kubadilisha baadhi ya maneno, akitaka kutengeneza basi jambo hili liwe kubwa sana. Lakini jambo hili ni zito tu, naweza nikasema si kubwa sana, lakini ni zito tu, ukubwa wake ni mchache sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu hata leo tumepata nafasi ya kuonana, tusingeweza kupata nafasi hiyo. Mungu ni mwema sana. Ndio. Mimi nakumbuka nilikuwa kwenye mahusiano na binti ambaye alikuwa akisali kanisa tofauti. Tofauti kabisa na kanisani kwangu. Nikawa nimefanya maombi sana, nimeomba Mungu. Mungu akanionyesha yule mwanamke ambaye nadhani ilikuwa ni ngazi au ni daraja la mimi kupandia kwenda kwenye viwango vingine. Maana hata Yusufu kama asingeliweza kukutwa na kisa cha kushtakiwa kumbaka mke wa mfalme na kwenda gerezani, Mungu asingelimuinua. Kwa hiyo bado ni Mungu aliyempeleka pale na kumuongoza pale. Na ndiye aliendelea kumtetea, ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo watu wanashindwa kuelewa kwamba Mungu anawezaje kukupeleka kwenye sehemu yenye tatizo. Inawezekanaje? Lakini Mungu anakuwa na mapenzi na wewe pia kukupeleka eneo fulani, anahitaji umjue. Ndio maana wana wa Israeli walipelekwa Misri, wakapelekwa Babeli, wakapelekwa nchi mbalimbali kwenda kuishi utumwani, wakifanya kazi ngumu. Mungu tu anataka awainue. Kwa hiyo usiogope kujaribiwa, usiogope jaribu. Jaribu tu ni ngazi ya wewe kufika eneo fulani. Ndio.
Kuna kitu umekisema hapa kwamba huyo mwanamke wako, mke wako alikuwa kanisa tofauti. Sasa nitaka kujua alikuwa anasali kanisa gani?
Alikuwa anasali kanisa la FPCT. Mimi kanisa langu ni Film Rock Church Tanzania, kanisa la Kipentekosti. Ndio. Basi nakumbuka ilikuwa ni tarehe 3. Mwanzo na yule binti tulikuwa tunaelewana sana vizuri, lakini kitu ambacho kilikuwa kijawahi kufanyika na mimi kushiriki naye tendo la ndoa ilikuwa ni hapana, kwa sababu nilimwambia Mungu nahitaji unipe kitu kilicho bora ambacho kitakuwa ni ushuhuda nitakapokuwa kanisani nikiwafundisha watu kwamba kijana, unaweza ukamchumbia binti miaka 2 au zaidi ya pale bila kukutana naye kimwili. Ushuhuda ule unakuwa na nguvu kwa sababu ndio umeupitia.
Kwa kweli nilipitia wakati mgumu kuwa naye, hasa pale tunapokuwa tunapiga story, tunapokuwa karibu, lakini Mungu alinisimamia katika hilo tukalivuka. Lakini sasa tukawa tumepanga basi swala la kuoana. Taarifa zilifika kwa wazazi, tukaweza kutoa kishika uchumba, tukatoa mahari. Basi kilichofuata ilikuwa ni kwa ajili ya ndoa, kufunga ndoa kanisani. Basi kwa sababu yeye anasali kanisa tofauti na mimi nasali kanisa tofauti na yeye, lakini alikubali kuwa tutaambatana katika imani moja, kanisa moja. Basi hilo lilikuwa halina shida sana. Lakini pia baada ya kuongea na wazee wangu wa kiroho walionilea mimi mpaka kufika hapa, wakanishauri ndoa unafungia wapi? Nikamwambia ndoa nitafungia hapa hapa kanisani. Wakasema hapana, tafuta kanisa kwa mchungaji anaitwa Mtabazi, basi ukafungie pale. Nikasema hakuna shida, tukiingia kwenye maombi basi Mungu akatupa kibali kule mchungaji, ndoa ikaenda kufungwa pale. Lakini kabla ya kufungwa ndoa, binti alifanywa send off. Ile send off ilifanyikia nyumbani. Ilikuwa ni mwezi wa pili tarehe 3 mwaka 2023. Ndio. Sasa kumbuka, safari ya miaka miwili sio haba. Safari ya miaka miwili ilikuwa ni ndefu sana. Ilikuwa ni ya furaha, amani na upendo. Binti alionyesha upendo mkubwa na mimi pia nikaonyesha upendo mkubwa, tukaendelea kushirikiana. Lakini mambo yalianza kuharibikia kwenye send off. Binti hakuonyesha tabasamu nzuri. Binti alikuwa ni mgumu hata kwenye sherehe yake iliyofanyika pale nyumbani. Wazazi wakashangaa, hivi kwa nini safari yenu inataka kuharibikia mwishoni? Kuna nini? Basi ile mimi sikulijua kwa mapema zaidi. Lakini binti aliweza, wazazi waliweza kumsii, wakamsii, wakamsii, wakamwambia bana, wewe acha tukufanyie send off ili baadaye uweze kufunga ndoa kesho yake. Maana ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Ilikuwa siku ya Ijumaa tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2023. Ndio. Sasa baada ya hapo send off ikawa imefanikiwa. Mimi nikaitwa muda wa saa 10 za jioni, ndio nikaenda kumtoa binti nyumbani baada ya kuwa nimemtimizia mahitaji yake yote. Unajua kwenye send off kuna vitu lazima utimize, hasa vya wazee na nini. Nikawa nimetimiza, basi ikawa tayari kwa ajili ya kuchukua mke. Lakini wazazi wakasema kwamba siku hiyo usiku usimchukue binti, tunaomba umchukue juma ngapi? Umchukue Jumamosi, siku ya kwenda kufunga ndoa. Nikawakubalia, nikasema hakuna shida. Hata mimi nilikuwa napata wakati mgumu sana, ninapomchukua nampeleka wapi? Sababu nikimchukua lazima labda nimchukulie lodge, sichukue chumba. Sasa kuna mambo mengine yanaweza kafanyika pale ambayo ni kinyume na mpango wa Mungu. Kumbuka unapokutana na mwanamke ile katika tendo lile la ndoa ni kama vile mshafungishwa ndoa na shetani mwenyewe sasa. Kwa hiyo Mungu anakuja kufunga nini sasa? Anafungisha nini? Wakati nyinyi mshakutana, mshamaliza. Kama shetani kashapiga makofi, kashasifiwa kwa kila jitihada alizozifanya mpaka nyinyi kutenda dhambi kabla ya ndoa. Basi nikamshukuru Mungu sana kwa ufunuo. Basi nikafanyika hivyo, binti akalala nyumbani ili kesho yake asubuhi niweze kumchukua. Lakini usiku huo kwenye sherehe hiyo kulitokea na jambo ambalo nililifahamu siku ya Jumatatu. Make binti kumbe alikuwa na mtu mwingine yuko naye katika mahusiano mengine ambaye walikuwa wakiagana basi kwenye hiyo send off. Make mimi kwao niliondoka muda wa saa 5 za usiku. Basi binti alikuta akacheza sana na yule mwenzi wake, niseme tu mchumba wake sijui wa zamani, wakacheza mziki sana. Ikafikia wakati mpaka wale majirani wakaingilia kati, wakasema unachokifanya sio vizuri. Sio vizuri, unafunga ndoa kesho wewe. Unaolewa na mtumishi wa Mungu. Na tangu mwanzo mbona hujayafanya hayo unayafanya leo, kuna nini? Umeingiliwa na shetani gani wewe? Basi ndo binti akaamua kwenda ndani. Hiyo nadhani ilikuwa kwenye muda kama wa saa 7 saa 8, mimi hapo nimeshaondoka saa 5 naelekea nyumbani. Ndio. Mambo kufika Jumamosi asubuhi nikampigia simu nikamwambia, mama tayari umeshajiandaa? Akaniambia ni kweli nishajiandaa, lakini nadhani sasa hivi tunahitaji kwenda saloni.
Basi kumbe mimi nilikuwa nadanganywa. Haendi saluni kwa wakati huo. Unaona? Mimi nikaambia tayari mimi nishajiandaa. Unaona, nishajiandaa, msimamizi wangu yuko tayari na mimi na wewe msimamizi wako yupo. Sasa hebu naomba basi angalau muhimizane. Muhimizane kwa ajili kwenda kufunga ile ndoa. Unaona? Basi kila nikiwapigia simu yangu akawa hapokei. Piga simu haipokei. Piga simu hapokei. Basi muda ukazidi kwenda, kafika muda wa saa 3 Jumamosi hiyo, Jumatatu. Jumatatu. Nikawa saa 3 ile nikawa nimepiga simu ikapatikana. Nikamwambia sasa hivi ni saa 3. Mchungaji amesema saa 3:30 tuwe wapi? Tuwe kanisani. Sasa hebu angalia wewe muda unavyoenda. Hujanipa mrejesho wowote, simu yangu haupokei, kuna nini? Kumbe binti amezila tukio hilo. Amezila kabisa, hataki kufunga ndoa. Lakini katika kuongea kwake alikuwa anaongea vizuri kiasi kwamba alinipa tu moyo. Unaona? Basi ikafika saa 4 mchungaji akaanza kunipigia simu. Ndoa ameahirisha, nikamwambia tujaahirisha, tunakuja. Basi jambo hilo mchungaji likawa limemuumiza sana kwa sababu lilienda mpaka saa 5. Kufika saa 5 yule kwa Samia ndoa yangu upande wa kiume, basi mimi akanishauri akaniambia, mtumishi wa Mungu, hebu tuondoke, twende wapi? Twende kanisani moja kwa moja. Maana hapo tulikuwa saluni. Tulikuwa saluni, akaniambia twende moja kwa moja. Wao wana gari lao kule, litabeba litaleta tu kanisani moja kwa moja. Unaona? Nikasema tukienda alafu yeye asipokuja inakuwaje? Hebu ngoja tumfuate. Basi tukaondoka pale na gari tukamfuata hadi nyumbani kwao. Maana saluni aliyokuwa anatengenezewa pale ilikuwa ni karibu na kwao. Kwa tukuona shida kabisa pale. Karibia na kwao. Na ndio kama ichagua hiyo kwa sababu hata kwenye sendofu alitengenezewa pale, aliandaliwa pale. Hatukuwa na shida kabisa. Unaona? Na hela tulikuwa tulishalipa za kukamilisha kazi nzima, ya mapambo na nini, kila kitu. Basi kufika pale saluni hayupo. Yuko nyumbani. Basi kwa wakati huo sikuweza kuondoka kwenye gari kumfuata. Nikatuma basi watu ndio kwa nao wakaenda kwa nyumbani. Wakamkuta amekaa. Wakaambiwa umekaa muda huu. Watu wanakusubiria kule, sasa hivi ni saa 5. Mchungaji ashatuma message nyingi sana. Tunaambia tunakuja, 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 tunakuja. Nikawa nikizima simu, basi nitakuwa nimeharibu kila kitu na mimi. Kwa sababu mimi ndio mlengwa sana sana. No. Basi Mungu akasaidia, yule binti ndiye akaenda ndani kuvaa mavazi kwa ajili ya safari ya kwenda kwa ajili ya kwenda kufunga ndoa. Basi hata vazi aliyokuwa ameandaliwa maalum ya kuvaa hilo, akavaa lingine. Mimi nikasema hamna shida. Ndoa si mavazi. Mradi tu tukio kamili ikamilike. Ndio. Basi binti akaondoka, akapata nafasi ya kuondoka hapo nyumbani na wasindikizaji wake na ndugu na watu wengi waliokuwa pale, na wanamuhimiza, jamani, mbona muda unaenda? Yeye anawaambia tutaenda hata saa 7 tu. Ndio sipo tu. Ndivyo walivyokuwa wakisema wao. Basi akapanda kwenye gari yake, tukaongozana, tukapanda gari moja. Kwa sababu kuna vishawishi vya hapa na pale. Na ndoa haijafungwa bado, tunaambatanaje watu wawili? Wewe shetani anaweza akatengeneza jambo hapo hivi. Basi tukaondoka, tukafika kanisani. Kanisani pale tumefika, kanisa la Agape, tulifungia ndoa pale. Basi mchungaji akatuambia, kwa kweli kwa sababu umechelewa, mtaniwa lazi. Niko kwenye kipindi tayari, mafundisho ya ndoa yameshaanza. Ingieni moja kwa moja kanisani. Ingieni moja kwa moja, hamna cha kusindikizwa tena pale, sijui imebright sijui nini. Nyinyi ingieni mazima. Basi tukaweza kuingia pale kanisani. Tukafika, tukakaa. Baada ikaendelea kama dakika 30, tukasema pale, tukaanza kuulizwa baadhi ya maswali tukajibu, tukaulizwa tukajibu. Basi ndoa ikawa imefungwa kwa mjibu wa imani ya Kikristo. Yaani Mungu mwenyewe akawa ameifungisha ile ndoa.
Sawa, ile ndoa ndio napata nafasi ya kumkumbatia mke sasa, ni mke wangu sasa kwa mara ya kwanza. Nilikuwa sijawahi kumkumbatia. Sijawahi kumkumbatia. Ndio namkumbatia kwa mara ya kwanza sasa. Nikamshukuru na Mungu na machozi yakatoka. Nikamwambia Mungu asante kwa hatua kama hii hapa hivi. Unaona? Basi baada ya hapo na tukabidi tukapewa vyeti. Vyeti vinavyotambulika serikalini. Serikalini tukapewa vyeti. Mimi nikapewa cha kwangu, yeye akapewa cha kwake, tukapiga picha kama ukumbusho. Basi tukaondoka pale kwa ajili ya kurudi nyumbani. Kulingana na gharama ambazo zilizokuwa zinahitajika kwenye sherehe kutosheleza. Kwa sababu mimi ni Mkristo, yaani katika ukoo wetu sisi mimi ndio Mkristo mwenyewe, hakuna Mkristo mwingine, waliobaki ni Waislamu. Kwa hiyo ndoa yangu mimi walikuwa wameisusa, baadhi ya ndugu wakaisusa. Nikasema namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwema. Nitamaliza jambo hili. Kwa hiyo nikasema sasa hata kama nitafanya sherehe ya ukumbi, ndugu zangu hawatakuja hata mmoja. Sasa namfanyia nani? Basi sherehe ikaenda kufanyikia nyumbani. Sherehe fupi nyumbani, watu wakala wakanywa pale. Mimi nimepata mke. Mimi sihitaji mambo mengi, nimepata mke anatosha. Sasa jambo ambalo lilikuwa ni zito sana ni kuelewa tabasamu la mke wangu. Hakuwa na furaha kabisa. Hakuwa na furaha kabisa, yani kanuna tu, yani mpaka tukimshika hivi kanuna, yani hataki kabisa, yani kanuna yani. Lakini Mungu anazidi kunipa amani kubwa sana ndani ya moyo wangu, yani niridhike na nione mambo yako kawaida sana, kwa sababu kuna kitu Mungu anahitaji afanye ili mimi nimjue zaidi ya pale. Nimjue zaidi ya pale, kwa sababu unaweza kuwa unaomba na ulishawahi kuomba na ukawahi kufunga, lakini hujawahi kuona mkono wa Mungu ukikusaidia. Hujawahi kujidhibitisha wa Mungu wangu anasikia maombi yangu. Hujawahi. Mambo unaona yanakwenda tu yanakwenda tu yanakwenda tu, lakini hujawahi. Lakini Mungu anataka nimjue sasa kwamba Mungu niliye naye, Mungu ni mkuu, anaweza kufanya kitu kikubwa. Maana anasema niteni nami nitaitikia, nitaonyesha mambo magumu na makubwa hata msiyojua nyinyi. Ni yapi? Ni pamoja kama na hayo, kukutoa katika sehemu ambayo ulikuwa utegemei, hata hisia zako, hata akili zako, mpaka hata watu wanaokutazama, wanaokuangalia wanaamini haiwezekani, lakini Mungu anakusaidia. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu sana. Ndio. Nakumbuka ilikuwa ni muda wa saa 11 za jioni. Basi ndugu wakawa, baadhi ya marafiki, waumini na watu wengine wakawa wameomba kuondoka. Basi tukawatakia kila la heri, wakaenda majumbani mwao. Ndipo nikaingia ndani kwangu na mke wangu.